Shirika la Wakala wa Meli Tanzania TASAC limekutana na wadau mbalimbali wa sekta ya usafirishaji majini kwa lengo la kupokea maoni juu ya mapendekezo ya kuongeza nauli ili kukabiliana na ongezeko la gharama za mafuta. Taarifa ya Elisha Ndalo inasomwa studio.
Athari ya kupanda kwa malighafi ya mafuta katika soko la dunia imesababisha nchi nyingi duniani kuathiri sekta ya usafirishaji na kupanda kwa gharama za uendeshaji. Wadau hawa wamekutana hapa kuiomba mamlaka husika kuangalia namna ya kuangalia kupandisha nauli ya usafiri katika ziwa Victoria ambayo haitamwathiri mtoa huduma na mteja anayesafirishwa.
Mimi nimeanza kwenda kisiwani mwaka hiyo, naongelea mwaka 2020, lakini mimi nianza mwaka 1990 na kitu. Mafuta yalikuwa shilingi 600 na nauli zile za tangu hii miaka hiyo mpaka leo zipo hizo hizo.
Tumeanza mwaka 2009 kufanya shughuli zetu za kusafirisha abiria Ukerewe, kipindi hicho tukiwa almost ni kama sisi wenyewe, mpaka leo hatujawahi kuongeza nauli.
Kwa hiyo kuna mambo mawili, tukipandisha nauli tuendelee kutoa hiyo huduma kwa spidi, na kwa sababu kuna safari ya Ukerewe ina njia mbadala nyingi, wale wenye uwezo wapande.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa uhifadhi Eva Malia ameshauri mamlaka kuzingatia mabadiliko ya gharama za mafuta, huku mkurugenzi wa uchumi kutoka TASAC anasema ni muhimu shirika kukaa ili kuchakata suala hili.
Wakati wa kufanya marekebisho tuzingatie unafuu ambao serikali imeshautoa kwa kuinject ile bilioni 100 ambayo litasaidia kuanzia mwezi Juni. Naamini hilo litakuwa limezingatiwa, itatoa unafuu kwenye gharama za mafuta.
Kwa sababu gharama za mafuta zinamwathiri kila mtoa huduma, tunadhani ni muhimu shirika likafanya maamuzi ya jumla kwa ajili ya watoa huduma wote.
Mkurugenzi wa shirika la wakala wa meli Tanzania Abdi Mkeyenge anaona mpango wa kukaa na wafanyabiashara ni jambo la msingi ili kuweka uwiano sawa pasipo kuumiza upande mmoja.
Viashiria ni vingi vya kupandisha au kushusha. Kwa hiyo bei ya mafuta ikishuka, maana yake na gharama ya uendeshaji itashuka. Kwa hiyo tutarudi tena.
Mpango huu wa kukusanya maoni unatajwa kuhitimisha mwezi Juni kabla ili kutoa nafasi kwa mamlaka hiyo kupitia gharama mbalimbali na kutoa mwongozo wa gharama mpya za usafirishaji.